Kwa kweli nimeshuhudia ajali hii. Gari ya Mohamed ilikuwa imeongozana na kafuso kadogo. Ghafla ghafla kafuso kadogo kasimama ghafla. Katika gari ya Mohamed kumkwepa, ndio akutana na hii gari iliyowaka moto hii. Iliyowaka moto. Tukaanza kusema kwa kweli tulikuwa karibu kidogo pale, tukaanza kuja kuanza kutoa wale majeruhi kwenye hiyo gari ya Mohamed. Tukatoa dereva na kuna mmoja ambaye amepona, ambaye ni kijana wake, yeye ni mzima.
Hii kazi ni ngumu sana, nilikuwa napenda sana watu waendeshe kwa umakini zaidi. Pia mabosi waongeze mshahara, la sivyo watu wataisha, wana mawazo, hali ni ngumu, alafu mabosi wamelala tu. Naomba walipwe mshahara, kama kuna uwezekano waongezewe mshahara, ratiba ya serikali iendelee kuwaweka sawa.
Nimetoka Uganda, wakati tunakuja tuko njiani hapa, hii gari moja hii ya Dafi ilikuwa mbele yetu, ilikuwa nyuma yetu, ikafika hapo Manzese ikatu overtake, tukawa tuko nazo tu kawaida. Sasa kuna gari ilikuwa imetokea cha Kahama inashuka kwenda cha Manzese, na hii imetokea cha Manzese kwenda cha Kahama. Sasa mbele ya ile gari iliyotoka huku ya Mo, kuna kenta iko mbele yake. Ile kenta ikiwa inakuja hivi ikasimama ghafla, wakati ile gari kule iko mbio. Kwa hiyo yule gari kule akaona ataingia nyuma ya ile kenta, kwa hiyo akatoa, akaikata ile kenta, akaikatalia upande wa kulia. Alipokataa upande wa kulia toka kutana na huyu tayari ameshafika.
Na anaitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Hafidhi Ramadhani Omari, mkuu wa kituo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Kahama. Tulipokea taarifa ya tukio la ajali ya magari mawili kugongana. Tulifika kwenye tukio dakika 5 baada ya kupokea taarifa, na hadi tulikuta ni magari mawili, moja likiwa na namba T 854 DBJ ikitoka Dar es Salaam kuelekea Runzewe, na gari ya pili ilikuwa na usajili namba T 195 EEY ikitoka Kampala kwenda Dar es Salaam. Baada ya kufika eneo la tukio tulikuta moto na tulianza harakati za kuweza kupambana na moto huo.
Akiwa katika eneo la tukio, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga, Janet Magomi anasema.
Dereva tumeweza kumtambua kwa jina moja ambaye anaitwa Omari Haji, na katika gari hili kulikuwepo na watu wengine wawili ambao wote wamepoteza maisha na miili yao imeungua kabisa. Na kwa kusaidiana na wenzetu wazimamoto na wananchi tumeweza kuitoa ile miili na sasa hivi miili ile inapelekwa hospitali.